Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ, mimi naitwa Pablo Montana. Leo nataka nikuletee habari hapa inahusiana na Diamond Platnumz. Ni dhahiri kabisa kwamba kwa kitu ambacho sasa hivi Diamond Platnumz anaanza kufanya, inaonyesha kabisa kwamba maisha yake ya baadaye inshallah atakuwa tajiri zaidi, kwa sababu biashara ambazo sasa hivi amejikita au ana mpango wa kuingia humo, ni biashara fulani hivi ambazo zinawapa watu pesa nyingi sana. Biashara hizi bwana ni kwamba zinahitaji watu ambao wana mtaji mkubwa, ndio maana sio watu wengi wanakuwa mamilionea au mabilionea, kutokana na kwamba biashara hizi hapa bwana zinahitaji mtaji wa hali ya juu. Sasa kutokana na hilo basi ndio maana watu wachache tu waga wanajikita katika biashara hizo. So ni business fulani hivi ambazo kiukweli ni classic sana, na imeshawapa utajiri watu wengi sana, kama vile mmoja kati ya watu hao ni pamoja na rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, na yeye pia amefanya sana business hizo na kiukweli amefika pale alipo kutokana na business hiyo ambayo alikuwa anaifanya. So ni kwamba Donald Trump bwana ni muda mrefu sana alikuwa anafanya business hiyo, na ndio hicho kitu ambacho hivi karibuni tu Diamond Platnumz na yeye pia ameweka update fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter, sorry. Ameweka update katika ukurasa wake wa Twitter na kuelezea kwamba hivi karibuni tu kuna mjengo ambao anaujenga, na mjengo huo bwana umeshaanza umetimia kwa asilimia 80. It means kwamba yani jengo ambalo amelijenga ambalo linakwenda kwa jina la Wasafi Tower, ni mjengo fulani hivi classic ameujenga Diamond Platnumz na unakaribia kuwa tayari. So ukiachana na hoteli ambayo alinunua kule Mikocheni, basi pia ufahamu tu kwamba kuna mjengo pia unakuja, unakwenda kwa jina hilo la Wasafi Tower. So ukisikia kwamba watu wamejenga jengo afu wakaliita kitu fulani tower, something tower, labda mtaa fulani tower au nini tower, hiyo huwaga ni ile mijengo mirefu ambayo sana sana huwaga inatumika kwa ajili ya kupangisha maofisi, majim na vitu vingine kama hivyo. Yani ni kibiashara, ni mijengo fulani vya biashara zaidi, sana sana ni kwa ajili ya kupangisha. Sasa hiyo ni business ambayo inaitwa real estate. Real estate business ni business fulani vya kupangisha mijengo kwa ajili ya mashughuli mbalimbali za kijamii kama maofisi na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni business ambayo watu wengi sana huaga wanapata pesa nyingi mno, yani ile pesa nzito, pesa ya kibabe kupitia business kama hizo za real estate. So hiyo ndio business ambayo sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amejikita huko, maana kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika Wasafi Tower asilimia 80. So ni kwamba hata wenyewe pia Wasafi TV wakapita nayo hiyo na kusema kwamba kutoka kwenye ukurasa wa CEO wa Wasafi Diamond Platnumz, ni kwamba kuhusiana na jengo kubwa la Wasafi ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Tower ambalo kwa mujibu wake limefikia asilimia 80, bado asilimia 20 tu likamilike. Je, unahisi jengo hili litakuwa wapi na litakuwa na vitu gani? So that's what happened. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen, kwamba Diamond mwenyewe amedondosha kama update kwamba kuna mjengo unaitwa Wasafi Tower, lakini bado hatujajua location halisi kwamba utakuwa ni wapi. Je, utakuwa Kenya, Tanzania, Uganda? Na kama Tanzania, je, utakuwa sehemu gani? Bado hatujajua, lakini kuwa karibu na channel yetu, tutakapojua tu lazima tukujulishe. Je, unazungumziaje business hii hapa mpya kabisa ya kutengeneza mijengo mirefu kwa ajili ya kufanya mambo kama ya real estate, yani upangishaji wa maofisi na vitu vingine kama hivyo? Je, wewe unaichukuliaje? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, mimi naitwa Pablo Montana.